Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani, wanakuambia namna nyakati zinavyokwenda kasi. Jumamosi usiku kwa mara nyingine tena, Clatous Chama alitokea katika benchi kwenda kujaribu kuokoa jahazi la Simba ambapo ilikuwa inazihitaji pointi 3 kutoka kwa Wydad Casablanca. Tayari katika pambano lililopita pale Francistown, Chama alitokea katika benchi kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji yule yule ambaye kwa mara nyingine alikuwa amemsugulisha tena benchi pale Marrakesh, Willy Essomba Onana. Kocha wa Simba Abdelhak Benchikha ameona nini kwa Onana ambacho kinamtofautisha na Chama kwa kiasi cha kuanza katika mechi mbili za kimataifa za Simba zilizopita? Huwezi kujua. Wote tulimuona Onana alivyocheza ovyo pale Botswana, lakini bado alifanikiwa kumshawishi Benchikha ampange tena mbele ya Chama. Mchezaji kutokea bench katika mechi mbili huwezi kuwa mwisho wake. Kuna wakati huwa inawatokea wachezaji wanapokuwa wamechoka au wametoka katika majeraha. Kinachoshangaza ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakipokea habari hii ya Chama kupigwa benchi, hawashangai sana. Kuna yule Chama ambaye kama angepigwa benchi katika mechi hizi muhimu, basi kocha angeweza kufungashiwa virago vyake na viongozi. Sasa hivi kinachoendelea pale Msimbazi ni kama vile mashabiki na viongozi wa Simba hawafikii uamuzi wa kocha moja kwa moja. Sio kwamba wanahafiki Onana kucheza, hapana, isipokuwa wapingi Chama kukaa benchi. Nadhani kuna kutazamana vibaya kati ya mashabiki wa Simba na Chama, lakini pia kuna kutazamana vibaya kati ya mabosi wa Simba na Chama. Kipigo cha mabao 5-1 kutoka kwa watani zao Yanga kiliongeza nyufa kati ya uhusiano mbovu kati ya Chama na mashabiki wa Simba. Wapo mashabiki wengi ambao wameenda kumshutumu Chama kwa kucheza ovyo katika pambano hili la watani, sio la siku zile tu bali siku zote. Ukienda katika ukurasa wake wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii wa mchezaji Chama, amekuwa akishutumiwa vikali na wanasimba kuhusu kiwango chake cha siku hizi, hasa pambano la Yanga. Hata akiposti mambo yake binafsi, mashabiki wamekuwa wakimshtumu kuhusu kiwango chake. Lakini mashabiki wanaamini Chama anawasumbua na amekuwa na urafiki na baadhi ya vigogo wa watani wao. Mfano ni namna alivyogoma kwenda kambini Uturuki akidai atimiziwe baadhi ya madai yake. Mashabiki wengi hawakupenda, walimuona kama msaliti. Walitamani kumuona kambini kwanza Uturuki, alafu mambo mengine ndiyo yafuate. Wanaamini moyo wa Chama haupo moja kwa moja katika klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Haishangazi kuona hawasimami nyuma yake pindi kocha Benchikha anapochukua maamuzi ya kumweka benchi. Kumbuka ni mashabiki hawa ndio walio lipuka kwa hasira wakati kocha aliyepita Robertinho alipomtoa Chama uwanjani katika dakika 30 ya pambano lake la kwanza tangu awe kocha wa Simba. Sasa hivi maisha yamekwenda kasi kiasi mashabiki wa Simba hawaoji tena uamuzi wa kocha Benchikha kumweka benchi Chama. Nje ya bifu la Chama na mashabiki wa Simba, inadaiwa kocha Benchikha halizishwi na kiwango cha mchezaji huyo. Haamini kama ana msaada mkubwa katika timu kutokana na kucheza taratibu, huku akiwa ana msaada mkubwa wakati timu inapokuwa haina mpira. Benchikha ni mkali na anataka wachezaji wanaojituma zaidi, huku akiwa angalii sana historia ya mchezaji, nini ambacho amekifanya au mambo makubwa ambayo ameyafanya katika klabu ya soka ya Simba. Ndiyo maana Chama na swaiba wake Luis Jose Miquissone wanasugua benchi kwa sasa. Mpira uko kwa Chama mwenyewe, ana muda kumthibitishia kocha kwamba anamfikiria tofauti, lakini ana muda pia kuwathibitishia mashabiki wa Simba kwamba yeye ndiyo mfalme halisi ndani ya Simba. Pambano dhidi ya Jwaneng nusura aipatie Simba bao katika mpira wake uliogongwa mamba. Kama mpira ungeingia katika nyavu, labda ingesaidia kutibu ugonjwa wa uhusiano mbovu kati yake na mashabiki. Kama hali ikiendelea kuwa hivi, sioni kama Chama atakuwa na muda mrefu pale Simba. Tatizo kubwa kwa upande wa uongozi ni kwamba Wameshindwa kupunguza umuhimu wa Chama klabuni kwa kuleta wachezaji wa aina ya Pacome Zouzoua ambao wangeweza kufanya kazi vyema kama anavyofanya Chama. Matokeo yake Chama ameendelea kuwa mmoja tu ndani ya Simba. Ni uamuzi wake kuona kwamba anaweza kubaki Simba kwa kipaji chake siku moja tu. Tena ndani ya dakika chache za mechi anaweza kubadili mawazo ya wanasimba wote, ni maamuzi yake. Lakini kama akiweka kinyongo na kuendelea kuchukia uamuzi wa kocha huku akiwa afanyi jitihada zozote, basi ni wazi kwamba mwisho wake utakuwa umekaribia Simba. Siku yoyote ambayo watampata mchezaji au wachezaji wa maana katika nafasi yake, wanaweza kumwonyeshea mlango wa kutokea Chama. Chama aelewe tu kwamba yupo katika nyakati ambazo mashabiki hawapo nyuma yake. Kama utawauliza watu wa Simba ni mchezaji gani muhimu zaidi kwao sasa hivi, wanaweza kukutajia hata Kibu Dennis mbele ya Chama, ingawa wanafahamu Chama ana kipaji kikubwa. Mchezaji ukiwa unapitia nyakati kama hizi, unahitaji uamuzi mgumu, hasa kama uliwahi kuiweka timu mkononi. Kitu kibaya zaidi ni kwamba watu wa Simba wameonekana kumwamini Benchika kuliko mchezaji mwenyewe, na ndiyo maana hawaoji uamuzi wake. Kasheshe itakuwaje pale mwishoni mwa msimu ambapo kocha anaweza kubaki na kuchukua uamuzi mzito dhidi ya baadhi ya wachezaji? Na inafahamika kwamba nasikia jambo hili lililopo na lipo njiani kutimia. Benchika ameshahakikishiwa kwamba anaweza kufanya uamuzi wa kuachana na baadhi ya mastaa. Hata uongozi wenyewe nasikia nao unafikiria kuchukua uamuzi mzito kwa baadhi ya wachezaji wakubwa ndani ya timu hiyo. Wamechoka namna msimu ulivyokwenda na wanaamini watani wao wanasonga mbele vizuri, kwa sababu wana tabia ya kuchukua uamuzi mgumu kwa kuacha baadhi ya wachezaji wakubwa ambao wanatamba katika kikosi hiko. Kumbuka kilichomkuta yani Kibangala, Juma Shabani na Mukoko Tonombe, wote hawa waliweza kuachwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama naye pia huenda amekalia kutikavu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu anashindwa kujituma pale anapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kunako klabu ya soka ya Simba kwa sasa, ambapo mchezaji Clatous Chama ameweza kukalia kutikavu. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kushindwa kuonyesha performance nzuri katika kikosi cha Simba, na ndio hivyo mashabiki wanashindwa kumtetea, huku jahazi likionekana kwa sasa limemlalia Chama. Watu wengi waridhishwi na kiwango chake. Kwa hiyo ni muda sasa wa Chama mwenyewe kuweza kujitafakari kama anataka kuendelea kusalia wekundu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama kuondoka, kwa sababu Chama yeye jinsi alivyo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji mmoja, hakuna mbadala wake. Kwa hiyo akiamua kucheza vizuri, basi mashabiki wataungana naye. Nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kimeweza kujiri kwa mchezaji Mwamba wa Lusaka. Nini maoni, nini mtazamo kwa upande wako? Je, Chama aondoke ama aendelee kusalia? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.